Continue. Sema kwamba ni majivuno au kwamba ni kiburi Waadventista wanayo, au hata eti ni content hawana, ndio maana huwa wanasimama na injili ambayo inahusu Sabato, Sabato ambayo ni ya kweli ya kibiblia. Una ruhusa ya kusema jambo lolote lile, mpendwa. Una sababu yoyote ya kuwatoa makosa kulingana na unavyoona, unavyofikiri. Iwapo Mungu amekupa uhuru wa kufikiria jinsi unafikiria, wao watakubadilishaje? Lakini kuna jambo moja ambalo haliwezi kuwafanya wanyamaze. Ni jambo ambalo linapatikana katika Mathayo 28 mstari wa 18, 19 na 20, na ni kwamba enendeni ulimwenguni kote, enendeni ulimwenguni kote. Jambo ambalo linafuata ni kuhubiri mataifa, kuwafunza, na si hilo tu, wanafunza kuyashika mambo yote ambayo Mungu aliwaamuru. Na tena Mungu anawaahidi kwamba Mungu atakuwa nao hadi mwisho wa dahari. Si kiburi tu. Yes, actually hata kuna mahali Biblia inawapa nafasi kidogo, inasema kwamba iwapo ni kujivunia, mjivunie kwa kuwa wamemjua Mungu. Wewe endelea kusimama na hiyo misimamo unayo. Badala yake kuchukua Biblia, usome kinachohitajika. Usome upate uhuru. Kumbuka ukweli huu ndio unakutia huru. Na si uhuru tu wa hapo duniani, hata maisha ya umilele. Hakuna gospel ambayo itaweza kuhubiriwa ikose ukweli. Hakuna injili ambayo itakamilika bila ukweli wa Sabato. Ni injili gani hiyo isiyokuwa na Sabato? Wapendwa, natamani sana sote tungejua utamu wa Sabato, tungejua umuhimu wa Sabato na sababu kuu ya Sabato. Sema kwamba hawawashi moto, hawafanyi kazi, hawawezi kusaidia watu wakati ni wagonjwa siku ya Sabato. Hiyo ni maoni yako. Lakini yeyote anayejua sababu na umuhimu wa Sabato, kwa kweli hiyo yote ataweza kufanya, haswa ambayo inaleta mwanadamu karibu na mkombozi wake ambaye ni Yesu Kristo. Jambo lolote ambalo ni la usaidizi, ambalo litaonyesha upendo kwa mwanadamu, Kristo yeye mwenyewe akawa mfano kamili, akaweza kuponya siku ya Sabato. Pia nao ambao ni Wakristo, ambao wanafuata nyayo za Kristo, wamekubaliwa kutenda lolote lile ambalo ni la Kikristo, linalovuta watu kwa Mungu karibu na zaidi. Sabato hii ni nafasi ya kipekee ambayo tunapata kukombolewa shida zetu, matatizo ya juma nzima ambalo labda limekuwa na panda shuka na changamoto tofauti. Tunamletea yote, tunapumzika, si kimwili tu, hadi maisha ya kiroho yanapata kukua. Sabato ni ya mibaraka. Lakini nakukumbusha, una uhuru wa kutenda jinsi upendavyo. Kwa ajili ya nini? Na siku yaja, hivi karibuni siku yaja ambapo wewe na mimi hatutapata nafasi tena, iwapo ni ya kutubu, iwapo ni ya kufanya mambo haya yote. Nafasi ni hii sasa. Natumia Biblia iwe mwanga juu ya maisha yako yote, katika njia zako zote, katika mapito yako. Mafunzo mengine yote ni mazuri, lakini iwapo hayatokani na Biblia na ukamilifu wa Biblia. Actually Isaiah anasema kwamba kidogo hapa na kidogo pale. Mpendwa, angazia hili. Shalom.